Na mfano tunao mzuri wa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda. Wewe waonaje tarehe ya mkumbuka huyu bwana? Hasauliki bwana. Tarehe ya mkumbuka Mus'ab bin Umair. Nakumbuka akitumwa kule ni kijana mdogo sana. Na hakufa mzee, ankufa akiwa kijana mdogo sana. Yani lau kama utasoma wewe, kwa mfano ukisoma Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu arda, lamma mata ihtazza arshu arrahman, arshi Allah imetetemeka kwa kifo cha Saad ibn Muadh. Wewe wajua ankufa na miaka mingapi? Ankufa na miaka 36. 36. Ameweka tarehe katika umma miaka 36. Hebu cheki sasa, we angalia sasa huku kwetu sasa. Mtoto wa miaka 36 ana kipi kikubwa atakitanguliza katika Uislamu? Kipi kikubwa? Bali waweza kuona watu maal asaf, waweza kuona watu wazima, mtu kama kizu, hawa vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Wewe usimtie moyo yule kijana akasimamia dini ya Allah. Wao wafurahishwa na kijana akiwa atashika kitwari apige achezecheze kichwa kama mwehu, yule atawafurahisha. Ah, umeona vijana hizo, oh mashaallah, vijana zajua kucheza. Na mmoja azungumza hivyo tena, ikiwa sauti yake nyororo, nyinyi mwapeleka kwenye ukhanithi ya watoto. Wallahi alazim, mimi ninazungumza wazi tu. Wewe wataka mtoto aimbe sauti nyororo, aimbe mbele yako, kisha mwenda kufanya nini baadaye? Muna malengo gani nyinyi? Mtoto mdogo yaje kucheza mbele ya wanaume chakacha chakacha, sijui kucheza vibega. Huu ndio Uislamu? Hao ndio watakaosongeza mbele Uislamu hao. Mabarabarani wanketi wakirukaruka wakicheza kama nyonda, nyonda sijui nyonda, matumbiri. Hawa ndio Uislamu. Mungoja Uislamu usongeze mbele na hawa. Hawa watakomboa Palestina hao. Hao. Labda wakomboe matwari. Basi na vigoma. Na kesho enda wakasome kutumia zana za mziki, leo piano, kesho sijui harmoni, sijui kesho vituko gani, kila siku wajirie na vituko. Wallahi ya maneno yatia uchungu sana. Ukiangalia saha ya da'wa, naangalia vijana, naangalia hali ya Uislamu, si wakati wa watu kukaa kaa na kufanya uvivu. Watu wachangamke katika da'wa. Watu wafa katika shirk, watu wafa katika bid'a. Na ahlul bid'a wamesimama ndio wameshika bendera katika kupinga ilmu ya sawasawa na aqida sahihi isiendelee. Mtu yuko tayari atoe pesa zake, atoe njia, ili mradi azuie tu. Azuie hii kitu isienee. Tumrudie Mus'ab. Laqad najaha Mus'ab radiyallahu anhu arda ayyuma najahin fi nashr al-Islam. Na Mus'ab alifaulu, alifanya kazi ya kuueneza Uislamu na Allah akampa tawfiq, Uislamu ukaenea. Wajamaa an-nas ala al-Islam fi al-Madina, kawakusanya watu kwa kitu kimoja katika Uislamu ndani ya mji wa Madina. Mambo mazito yaliyosimama katika njia yake akaweza kuyavuka. Wallahi hakuwa pale iwaganyiza pesa wala awahidi watu vyeo wala hafanyi chochote. Alingania katika Uislamu. Silaha aliyokuwa nayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Nitaeleza kisa leo hapa muone namna gani Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu amechangia pakubwa sana katika hii dini. Kijana mdogo, lakini ule mchango aliochangia, na hapa kuonyesha kuwa vijana wakilishwa ilmu kisawasawa na kitabu cha Allah katika vifua vyao, wallahi ni sababu ya kuleta nusra kubwa sana kwa Uislamu, kubwa sana. Wakafundishwa ilmu sahihi. Na hapa pia tuingie upande wa pili kule, wasifundishwe fikra za kikhawarij. Mtoto yukulia yukuwa kichwa kibovu kabisa, mara apewa mabomu, ashika vaa nenda kajilipue. Sasa faida yake nini? Enda turubu kusha shakwenda. Mtawamaliza wote basi kwa ujinga kama huo. Hatuko huko. Kuwasomesha watu Uislamu wakauelewa wakaufuata, na kuwalingania wasiokuwa Waislamu katika Uislamu, kuwafikishia ule Uislamu kwa muamala mzuri, kwa tabia njema, kwa maneno mazuri. Vijana wakilelewa katika hali kama, bila shaka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itaenea.
Ni dini ya haki. Kupitia kwetu, kutopitia kwetu, dini ya Allah itaenea tu. Ni sisi ndio tuuhitaji Uislamu. Tujilee katika hali kama hii, tuueneze Uislamu.